Kama msemo usemavyo kuwa hakuna siri duniani. Inadaiwa kuwa mwanamuziki aitwaye Kontawa amezama katika penzi zito sana na mrembo aitwaye Meena Ally, binti ambaye ni mtangazaji maarufu sana, na inadaiwa kuwa wamefunga ndoa ya siri, yaani mahusiano yao yako private sana, jambo ambalo limefanya iwe ni ngumu sana kwa watu kujua nini ambacho kinaendelea baina yao. Kusema kweli, nawapongeza sana kwa kujitahidi kuficha jambo hili. Hebu acha tumsikilize mtu huyu ambaye anatuthibitishia taarifa hizo. Kumbuka kuniandikia maoni yako kwenye sehemu ya comment.
Meena Ally kaolewa.
Inasemekana Meena Ally ameolewa na Meena Ally bwana na kijana wangu Kontawa walikutana kwenye show ya Jay Melody kwa mara ya kwanza ya wakaelewana kwamba wawe wapenzi, wakakubaliana
Inasemekana mara kwanza wakakubaliana juu ya kuwa wanakutana siku zote studio na wanafanya vipindi.
pale Warehouse ndio palizalisha husiano la Meena Ally na Kontawa, kijana wangu smart kabisa.
Kabisa.
Na mengi yanazungumzwa, lakini Watanzania inabidi wajue wazi kwamba Meena Ally Kontawa alimpata kutoka kwa Zcute.
Ndio nitaka niulize sasa, Zcute hapo alienda wapi, wakati tunachokifahamu walikwazana, wakaja wakarudiana wenyewe, penzi likawa la kimya kimya, ili mradi duniani tusijue.
Zcute aina ya maisha yake, she's busy busy na mambo yake, na huwezi ukamsikia akizungumzia lolote kwenye hili, japo nimemuomba walau nimpate kwa interview, Mungu akipenda.
Okay.
Huwezi kumsikia akizungumzia lolote juu ya hili, lakini baadhi ya watu wanasema Kontawa ni kijana smart mwenye kipaji sawa, lakini kwa majukwaa aliyotembea binti yangu Meena, lolote lingetokea bwana.
Mina ilikuwa Kontawa, lakini Kontawa sawa, ndio safi tu, sawa.
Mbona Kontawa safi. Safi tu. Sema ndio mwisho wa siku wako kwenye mahusiano, uhusiano, dimbwi zito, shata shata.
Na ndoa juu
Kontawa na Meena Ally na ndoa juu ili kukamilisha vizuri mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tunaotarajia.
kama inavyosemekana.
Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutaweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.